Leo nataka nikupe hadithi moja ya bwana mmoja tajiri aliyeamua amkomeshe au amnyanyase maskini mmoja, na badala yake, badala ya kumnyanyasa aliishia kumtajirisha. Hadithi yenyewe iko hivi. Bwana mmoja tajiri aliingia hotelini. Alipoingia hotelini, basi akamwona bwana mmoja, na yule bwana mmoja alipomwona akaona kwamba huyu jamani tajiri ni maskini, amekaa pembeni kabisa kwenye ile hoteli. Kwa hiyo yule tajiri alichokifanya akamwita mhudumu, akamwambia mhudumu, njoo wape watu wote walioko ndani wape chakula kadi wanavyohitaji wao, wape chakula cha kutosha, alafu yule pale usimpatie chochote. Basi yule mhudumu akafanya kama ambavyo bosi amesema. Bosi akampa pesa, mhudumu akafanya kazi yake, akagawa vyakula watu wote. Baada ya hapo yule maskini akainuka, akamfuata yule tajiri akamwambia, nakushukuru sana, asante sana, Mungu akubariki. Akarudi kukaa. Kisha tajiri akashangaa, huyu jamaa sijampa chakula na kasoro watu wengine wote, kwa nini afurahi? Kwa nini anakuja kuniambia asante? Huyu jamaa anaonekana bado akijamuingia. Akamwita tena mhudumu, akampa tena pesa, akasema naomba uwape hawa watu wote vinywaji kati mtu kinywaji anachotaka yeye mpe pesa hizo hapo. Kasoro yule pale aliyekaa pembeni, akimaanisha yule jamaa maskini. Basi mhudumu akafanya vile. Baada ya pale mhudumu baada ya kumaliza kugawa vinywaji, yule jamaa tena ambaye alionekana ni maskini akainuka tena akaja kumshukuru. Bwana, nakushukuru sana ndugu yangu, Mungu akubariki, asante sana. Yule tajiri akaona hapana, hii sasa this is too much. Huyu jamaa nimemnyima chakula, nimemnyima kinywaji, bado anakuja kunishukuru. Kwa nini ananishukuru? Au jamaa ana shida, labda anaumwa. Ikabidi amfate yule mhudumu, akamwambia wewe, humu ndani nyinyi mnapokea hadi vichaa? Akasema kwa nini? Akasema yule jamaa ni sikumpa chakula, sikumpa kinywaji, kasoro yeye peke yake ambaye sikumpatia ambacho kama wengine nimewapatia. Kwa nini anakuja kunishukuru? Kuna shida gani? Mhudumu akasema hapana, yule sio kichaa wala sio mwenda wazimu, yule ni mzima kabisa, ila yule anakushukuru kwa sababu hii hoteli ni ya kwake, kwa hivyo anakushukuru kwa kuwa mteja mzuri, kwa kumpatia, yani kwa kununua vitu na kumpatia pesa. Kumbe yule jamaa tajiri alidhani anamkomesha yule maskini, kumbe alikuwa akimtajirisha, kwa sababu zile bili alizokuwa analipa pale na chenchi, anasema yani alikuwa anamwaga tu pesa, anamwaga tu pesa, akidhani anamkomesha yule maskini, kumbe alikuwa akinyanyua duka la nani, mgahawa wake. Kitu cha kujifunza hapa, usimuone mtu ukaamua kumnyanyasa. Wakati mwingine unampiga teke chura, wakati mwingine unampiga teke chura. Yule jamaa alimtajirisha yule jamaa ndani ya muda mfupi bila kujua. Kumbe vile vyakula vyote na vinywaji vyote alivyokuwa anawapa wale watu si kitu,